Yo, bana, kama wewe ni moja kati ya mtu ambaye unapita pita sana kwenye mitandao ya kijamii, basi I hope utakuwa ushakutana na hii picha ya mrembo kutoka nchini Kenya, namzungumzia Tanasha Donna ambayo ina trend sana this time around, lakini pia tumeona comment za watu zimekuwa nyingi sana, wengi ni kama wakimshambulia sana kwa muonekano wake huu mpya wa sasa hivi, na wengi wao wakiwa wanasema huenda mwanadada huyu basi amefanya surgery au vipi ya hizi lips zake au midomo yake. Sasa mwanadada Mange Kimambi siku ya leo ni kama ameenda front sana na kulizungumzia hili swala kwa ufupi, kwa sababu tumeona watu wengi, kila mtu amekuwa akitoa mtazamo wake kulingana na hichi ambacho kinaonekana sasa hivi, lakini pia watu wengi wakiwa wanasema kwamba Tanasha Donna ni kama amejiharibu sasa, kwa sababu ni moja kati ya mrembo ambaye alikuwa na muonekano mzuri, lakini pia ukiwa unagusia warembo Afrika Mashariki basi lazima utamtaja Tanasha Donna, lakini kwa this time around the way ambavyo anaonekana ile outlook yake, basi huenda ni kama imeongeza dosari pia kwenye ule urembo wake. Sasa Mange Kimambi ni kama amezungumzia kwa urefu sana hii issue, lakini pia ameaddress vitu kama hivi ambavyo huenda vinawatokea wadada wengi sana. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa mwanadada Mange Kimambi, yeye ameposti hii picha ambayo ina trend sana ya mwanadada Tanasha Donna, mrembo kutoka nchini Kenya ambaye ni mzazi mwenzake pia wa msanii Diamond Platnumz, nyota wa muziki wa Bongo Flava kutoka hapa nchini Tanzania. Sasa ameposti hii picha ambayo ina trend sana Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini pia ameandika hii caption ndefu sana. Nataka nikusomee hapa, ni paragraph ndefu, nataka tuifupishe tusome moja baada ya nyingine. Mange Kimambi amesema kwamba I was reading comments of people mocking and burying this beautiful woman without giving her any advice. Mnapombari mtu pia mpeni na ushauri. Tanasha, you are the one of the most beautiful woman in East Africa. Actually, kati ya wanawake wote wa Diamond Platnumz wote hakuna anayekupata kwa uzuri. Ulichokifanya usoni kwako is not permanent damage. Unaweza kudissolve hizo fillers zote na ukarudi kama zamani. Usisubiri ziishe zenyewe, sometimes haziishi depending na metabolism ya mwili wako. Please go and dissolve them, uanze upya. That is that if kama hukufanya lip surgery na kuweka fat transfer kwenye lips, maana hiyo ni almost invisible, ila kama ni filters au ni fillers tu ni tatizo dogo la kusolve. Njoo LA akimaanisha Los Angeles faster, ni kupeleke sehemu ya kudissolve hizo fillers, na Mange Kimambi tutakusaidia kukupa ofa ya kulipia hiyo procedure. Sasa ni kama hii paragraph ya kwanza ni kama amezungumzia namna ambavyo pia anaweza kumsaidia mwanadada Tanasha Donna kuziondoa hizo fillers kama wanavyozungumzia hapo, lakini pia amesema kwamba namna ambavyo sasa hivi anaonekana ni kama ili tatizo la kudumu, ni tatizo ambalo linaweza kusovika, na ametoa pia ni kama amemwambia kwamba kama yeye atakuwa yuko responsible, yani atakuwa yuko tayari kuwajibika, basi aende huko LA, Los Angeles nchini Marekani, basi yeye Mange Kimambi atasaidia kumpeleka hiyo sehemu ambapo wanaweza akatatua hili tatizo lake kubwa. Sasa kwenye hii paragraph ni kama Mange Kimambi ameongea vitu kadhaa hapa ambavyo pia ni vya msingi sana kwa namna ambavyo pia tunaona sasa hivi kumekuwa kuna wimbi la baadhi ya warembo kutoka sehemu tofauti tofauti, ni kama wakijaribu kufanya surgery za kuongeza baadhi ya maumbile yao kutoka kwenye miili yao. Sasa ni kama pia Mange Kimambi ana address hizi issue na kuonesha namna ambavyo pia zinaweza zikawa zina madhara kwao, lakini pia zikawabadilishia mionekano ikawa ni mibaya zaidi. Sasa amemtaja pia hapa Tanasha Donna na kusema kwamba Tanasha Donna ni moja kati ya mrembo ambaye ukiwa unataja wale warembo wote kutoka Afrika Mashariki basi lazima utamtaja Tanasha Donna, the way ambavyo pia mashabiki wanampenda, ana fan base kubwa, na the way pia hata dhamani namna ambavyo pia alikuwa ameliteka soko la muziki, lakini still mpaka sasa hivi ana ushawishi mkubwa sana kwenye mitandao, kwenye jamii, na still ana fan base kubwa. Sasa kwa hichi ambacho anakifanya sasa hivi ni kama anajipunguzia ile value yake sasa, kwa sababu kwa huu muonekano ni kama watu wengi wana comment na kumshutumu, kumwekea comment ambazo kimsingi sio nzuri. Sasa Mange Kimambi hajaishia hapo, nataka nikusomee na paragraph ya pili hapa, nikusomee kwa hichi ambacho amekiandika. Sasa ameendelea na kusema kwamba that said, mimi kama dada yenu nashauri kama umezaliwa bila kasoro Yoyote kubwa usoni, usiguse uso wako unless umezaliwa na kasoro usoni, ambayo ndo kitu cha kwanza mtu ananoti usoni kwako. Labda una pua kama ya Baba Levo, hapo sawa, kahangaike kurekebisha, ila please don't touch your face. Kama umezaliwa poa tu, unless ufike uzeeni ufanye surgery ya kutoa makunyanzi usoni. Otherwise don't touch your face, it never works out well. Hizo parts zingine za usoni za mwilini wako utajua mwenyewe, fanya unachoweza. At least hizo parts zingine ukiharibiwa unaweza funika na nguo, ila usoni utafunika na nini? Never touch your face kama huna issue kubwa. Tanasha, for now please use filters ili wasikubali this too much. Ukisha solve the issue then you can go back to flexing with no filter pics. Au vipi? Sasa hapa Mange Kimambi ni kama pia ametoa somo kwa warembo na kwa wadada wote ambao huenda wanatamani kufanya hizi surgery za kubadilisha baadhi ya maumbile yao kwenye miili. Hapa katikati pia kama nilivyokuambia, kumekuwa kuna wimbi kubwa sana kwenye mitandao. Tunaona baadhi ya warembo ni kama maumbile yao ya baadhi ya sehemu nyingine za mwili zinaongezeka kwa kasi sana, na watu wanakuwa na hofu, imekuwaje tena, mbona huyu mtu tumemzoea hivi, picha zake za mwanzo zilikuwa hivi, lakini this time around ni kama amebadilika ghafla sana, na watu ni kama wanabaki sasa midomo wazi, amefanya nini, amefanya nini? Sasa since hizi issue za surgery zilivyokuja, tumeona kuna baadhi ya watu wamekuwa ni waki-address wakisema zinaweza mtu unaweza ukazifanya tu for fun, maybe kufurahisha watu, lakini pia kutengeneza namna fulani hivi uonekane labda kama una hips kubwa, ndio hivyo tena umefanya surgery ya lips zako zionekane kubwa, labda umeongeza makalio yaonekane makubwa, kuwafurahisha watu au kutengeneza ile wanasema good reaction in social network, kwamba watu wakishakuwa wanakuzungumzia you are the good guy and all that. Hiyo ni sifa tu ya kwenye mitandao, lakini linapokuja swala la zile side effect, basi kuna madhara mengine ambayo kimsingi yanaweza kukusababishia tatizo kubwa ambalo huenda likaa ni la kudumu. Sasa kwa hii issue ya Tanasha Donna ni kama Mange Kimambi pia amemtoa hofu na kusema kwamba hili sio tatizo la kudumu, anaweza akalisolve, na that's why pia amempa access nzuri ya namna ambavyo anaweza akafanya ili issue yote ikaisha. Sasa mimi nimepitia comment nyingi sana za mashabiki, lakini pia nimeona namna ambavyo kila mtu anatoa la kwake kulingana na hichi ambacho kinaendelea sasa hivi, kwa sababu pia siku ya jana nilimuona Juma Lokole pia aliposti hii picha ya Tanasha Donna. Sasa kwa namna ambavyo aliposti Juma Lokole, yeye alitaka tu aone namna ambavyo watu watacomment, kwa sababu tushaonaga Juma Lokole ni moja kati ya mtu ambaye mara nyingi anazodoa sana watu wengine wa kwenye mitandao, lakini pia mtu akiwa amezingua katika namna moja au nyingine, basi mara nyingi sana yeye huwaga anaenda in front na kufanya kitu ambacho huenda kinaweza kikaleta mazungumzo yakawa mengi sana, kuchangamsha mitandao, wengine wanasema hivyo. Sasa siku ya jana tumeona amepost tu picha ya Tanasha Donna and then aka caption fulani ni kama ana appreciate kile ambacho kimefanyika pale, lakini pia watu wengine tukaona wakawa na comment, wengine wakimshutumu, wakimtupia maneno mazito, wakisema mwanadada ni kama amejibadilisha sana, amebadilika kabisa, kwa sababu ukiangalia muonekano wake wa kipindi cha nyuma na this time around ni kama so different. So what, unaweza ukawa una maoni yako nayo na ukashare na sisi hapo, ukadrop comment yako hapo chini ya hii video, lakini pia usahau kusubscribe na kutana on notification uwe mwanafamilia bora na wakudumu kila siku. Tunakutana hapa kwa ajili ya kujuzana na kupeana habari zote za kiburudani, lakini pia usahau kutufollow kwenye kurasa zetu zote za kijamii, Instagram, Facebook, Twitter, tunatumia jina moja tu, Bongo East. I go by the name Bounce right here. Unaweza kunifollow pia Instagram pale natumia bounce_tz, BOUNC_tz. See you next time. This is how we do.